Eight members of the same family, including four children, are recovering at the Vihiga County Referral Hospital after they were attacked by suspected robbers who raided their home in Ebusaina village, Mbihi sub-county on Sunday night. During the incident, one of the suspects was lynched by an angry mob while two others escaped. Our reporter Violence Auma has the details.
The family of Violet Kanyanga in Ebusaina village, Mbihi sublocation, Vihiga County, is struggling to come to terms with a night of terror that turned into a nightmare. Three men armed with crude weapons allegedly stormed the family's homestead before launching a brutal attack on the occupants. Violet Kanyanga recounts how the attackers assaulted them using weapons and blunt objects.
Mama, nimekufa nika nini? Watoto kukuja, watoto wamekatakatwa. Nikachukua watoto nikapeleka kwa jirani, na hapo kwa jirani haswa tulikuwa na kijana alikuwa amekatakatwa, amekatakatwa vibaya, ako hali mbaya.
In the attack, Kanyanga, her four children, two grandchildren, and two neighbors who had rushed to their rescue sustained injuries before they were taken to Vihiga County Referral Hospital for treatment.
Walipotuvamia ndani ya nyumba, tukapigana nao, tukapigana, wakatushinda na nguvu, wakaanza kutukatakata na kutugonga na manyundo usoni, mgongoni, mwilini mwote.
Wamesema hawajamalizana na sisi, hata kama itachukua muda upi watarudi.
Kufika kwa hospitali nikapata huyu wenye mimi nilienda kuita wakuja wanisaidie, mmoja wao pia ameumizwa kichwa, wakashona mtoto wangu, wakashona kichwa, wakashona mkono, huyu mwingine wakashona kichwa, wakashona mkono, mtoto amekatwa mapacha, panga mbili, moja hapa ingine hapa.
One of the suspects, identified as Benjamin Mayodi alias Kipto, was cornered by residents and beaten to death, while the other two managed to escape.
Huyo kijana aliachiliwa, evidence ilikuwa na serikali inamjua sio kijana mzuri. Sasa iliachiliwa tu yenyewe ikijua what is happening.
Lakini sasa mimi nashangaa serikali iliwachilia hawa watoto after killing five people, a father, a mother na watoto watatu. So tunashangaa wenye serikali iliwachilia hawa watoto, sasa hatujakuwa na usalama tena. Toka wawachiliwe hatujai kuwa na usalama, hatulali.
Kama huyu mwami huyu mwenye ako hapa, yeye mwenyewe ukimpigia simu anasema tena hana security. Mimi nilichukua jukumu nikaenda paka kwake, nikamtoa, akasema wewe enda tu nakuja.
Mbihi Assistant Chief Alex Omenda says the deceased suspect had previously been arrested over allegations of involvement in the killing of a family of five in 2020 before he was later released.
Kuna hospitali yetu imevunjwa ya Iduku Dispensary na wakaweza kuumiza soja wetu. Kuna nyumba zimeporwa, ng'ombe zimeibwa, ng'ombe boma mbili ng'ombe zimeibwa. Alafu ene jirani yetu hapo Busamo kuna wale walipata, kuna jamaa walikatwa kwa barabara usiku wakitembea. Nyumba ya mzee anaitwa Silas Omenda, boma yake iliweza kuvamiwa na wakaiba hapo.
The incident has heightened fear among residents who say cases of robbery have been on the rise in the area. They're now calling on the police to intensify security patrols and track down the two suspects who remain at large.
Nimeogopa ha? Kuishi kwa boma mimi nimeogopa.
Violet Auma, KTN.
You're watching News Desk, and we have a lot more in terms of this news.